Secondly, this woman called Amina, she took your clothes.
Yes.
Haya, daktari, nani amekuambia kuhusu hizo nguo?
No, mi kile naona nakwambia mwezi ona.
Zile nguo anasema zilikuwa missing kwa nyumba.
Yeah.
That's the one
She took your clothes to the same same mzee. To the same same mzee, and the person who was all behind this, she's her mother.
No ways. The mother.
Na vile alikuwa anasema alikuwa anajifanya hajui chochote.
Oh, ndo maana yule jamaa he said that alichukua hizo nguo kwa mama yake.
Yeah, she decided to come back home. Maybe she was even more comfortable over here. Sasa, it's her life.
Leta tu simu tafadhali.
Aya, we, by the way, Tumwambie.
Just give we finish it.
Is this sitting right with you?
No, you should just cooperate as
Of course.
No, I'm not
long as
It's very simple.
cooperating. No, you're just wasting my time, you guys. And I'm gone. Mutanipata mbele. It's just being chaotic.
Do you know? Do you? No. This is not okay.
It's just being chaotic. We had a party.
Totally. I have left everything in Canada to come here to see you, and you are here sleeping with this guy.
No, we had a house party. I can explain, babe. I can explain.
House party is in a towel, for God's sake.
No.
Look at, for God's sake. What are you guys doing?
Well, kwanza, no, first of all, you are faulty.
Are you serious?
You're also faulty.
Faulty how? How am I faulty? I've been doing everything for you.
Because you just know how to send me money. You are with your other wife there. You don't come. You just come once a year.
I told you to I told you to come to Canada.
Once a year.
I told you to come to Canada.
Stop, stop, stop.
You refused.
Bro,
Why?
Who is supposed to
You
bro, chill,
be giving me conjugal rights?
left Canada.
chill.
Bro, you don't even interfere, bro. You're going to be arrested, bro. I'm going to put you in.
Have I heard that you have another wife?
Just stay away from this, bro. No.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Idris, kana Idris na niko na Daktari Mato, na kwa kweli mmenisumbua sana jamani. Jamani, yani hamna huruma na mimi kila wakati leta daktari, leta daktari, leta daktari. Na mimi kwa kweli, mimi ukisema kitu mimi nasikizaga sana kwa kweli, because pia nyinyi ni familia nzuri, familia nzuri ambayo naipenda sana. Bila nyinyi sijui kama ningekuwa nimefika sehemu ambayo nilipo. So nikianza dharau nikisema mambo mnasema sio mazuri, na nyinyi kwa kweli mnahitaji mtu asaidike kwa haraka. Hiyo ndio furaha yangu pia mimi, unanielewa? So ndio hivyo tunafuatilia kiundani tuweze kujua mambo inakuwaje. So Idris mwenyewe kwa kweli nimemuelezea kiundani extensively by the way. Nikamwambia kuna hiki vitu fanya hivi na hivi ndio angalau upate vitu vyako kwa uharaka, maana Canada inakuhitaji jamani. Canada inabisha mlango, inabisha mlango. So nikasema daktari, mbona daktari asije jamani? Tuketi chini tupige story, maana Amina kwa kweli, Amina vitu ambavyo amefanya sio vizuri. Amina amemdharau sana Idris, na Amina mwenyewe tumemjaribu kumtafuta tukimwambia akuje, yeye mwenyewe anaonyesha kiburi, na kiburi kwa kweli sio kizuri. So hiyo mambo ya kiburi tutanyoosha kiundani tuweze kujua vile mambo inakuwa, because hiyo ndio furaha yangu. Idris, how are you bro?
I'm fine, bro. How are you doing?
Are you good?
Yeah.
I'm good bro.
Good, bro.
Yeah, I'm good bro.
Yeah.
So for sure I think I've explained a little bit about Daktari. Now I think you've been seeing him, but as I told you, you are not into for it so much. But anyway.
Yeah, bro. Me, okay, I don't know how this thing works. I've seen the results. Me, I don't care what you're going to do, bro. I've given you the whole authority. Just get me my things back. Just let me get back my life and I go back to Canada. That's what I want. So whatever it takes, you'll get my cooperation. There's no worries about that, bro. Yeah.
Okay, so that's what matters most bro, because unajua if you're very ready for everything so that you can get your everything, that's what matters most.
Yes.
So that's why I've brought here Daktari. Daktari by the way hajui kizungu sana, lakini mtu watoto wake pia, mtoto wake mmoja anaitwa Mustafa yuko Marekani.
Oh, okay. Leo lazima tutapatana naye huko.
Yeah.
Yes.
Yeah, so how are you daktari?
I'm fine.
Uko salama daktari?
Yes, how are you, my son?
Uko salama kabisa daktari?
Kwa salama sana.
Leo nataka uongee kizungu tupu daktari.
There's no problem when you want a doctor to speak in English. I'm very so much okay on that. I see my son is here, and I'm here something that he was come from Canada. My son, I have my two sons in the United States of America.
Yes, sir.
I was in the United States of America like 3 months ago. I used to visit them now and then, but let me say thank you because now I have now met you personally, and you are welcome home. How long will you be? How long will you be in here?
I'm just waiting to finalize with my brother here. I had intentions to stay here, but I don't have any more. The soonest I get my stuff and go, the soonest you guys can help me, is I will leave. I just want to get my stuff and I go back home. That's all.
Okay, so daktari, let me explain. Na daktari, usijisumbue sana jamani mzee. Najua kabisa unaweza ongea Kiswahili mzee. Usiogope kuongea Kiswahili. Huyu anaelewa Kiswahili.
Haina shida, haina shida.
Haina shida daktari. So kwa kweli acha nisaidie Idris kidogo because Idris kwa kweli unavyomwangalia is just smiling, is just having a very happy face, but deep down it's not fine by the way, because unajua kuna huyu mwanamke ambaye alikuwa amempenda kiukweli, yeye akamwonyesha mapenzi ya kweli, lakini chini ya maji ndio hivyo anamfanyia vitu vibaya daktari. Unaelewa? Na ni kitu ambacho kwa kweli kimeniuma sana, na kwa kweli watu wanakupenda daktari, watu wanakupenda sana.
Nashukuru sana.
Kwenye comment section wanalia tu, daktari, leta daktari, leta daktari, leta daktari, leta daktari, mpaka ibidi convince nanio, ni convince Idris, nimwambie kwa kweli you really want to get your things back. Na I'm really happy because Idris has given me all the authority to do anything so that he can get what he wants, because pia furaha yangu ni kuhakikisha kuwa mimi mtu ambaye amekuja kwa channel yangu amesaidika, amepata vitu zake. Just imagine he had a plan to stay here in Kenya for a long period of time, but now he's not even interested to be here in Kenya just because what she has been passing through haiwezi muallow tafadhali. So Idris, unaweza mueleza daktari kidogo jamani?
Daktari, me, I've suffered a lot. This woman has given me nightmares, sleepless nights. I came here to convince her to come back with me to Canada. She was staying with me in Canada. She said she wants to come back. Coming here, vile tulifuatilia brother yetu hapa, we discovered a lot of things which have really angered me a lot, and I don't know what else I can do. And I spoke to brother. He told me you're the best guy who can do this for me. And Daktari, I've just suffered a lot. Just help me. I just get my things and maliza hii story, because hata bibi ya kwanza pia, she's now almost fighting with me also now because of this issue.
Yeah, sure.
So I don't want to lose her also now. You see the way the things have reached. So just please assist me in the best way you can. I'm ready to cooperate in all ways. We get to the end of this, please.
Amina, Amina, Amina. Who is Amina?
Amina, she's my second wife. She was my second wife. Okay.
Amina sababu
So in short, you don't want anymore.
Bro, she's already broken everything. There's nothing remaining now. There's nothing remaining. You tell me.
nauliza Amina sababu Amina namuona. Amina namuona hapa na kijanangu. Ukweli uliopo ni kwamba umekuwa ukikaa na mtu ambaye humuelewi. Kwa hiyo muda wote umekaa na huyu mwanamke lakini haujai muelewa ni nani. Sababu najua ile naona hamwezi mkaona. Yeah. Amina, Amina umekuwa ukimtumia pesa, sio?
Ndio.
Na zile pesa ambazo ulikuwa ukimtumia mara kwa mara, kuna venye alikuwa anazitumia ndivyo sivyo? Sababu kuna sehemu ambapo alikuwa anazipeleka. Kuna mzee mmoja ambayo ulikuwa ukimtumia pesa, kuna ile kiasi alikuwa anachukua anapeleka kwa mzee, na kuna venye zilikuwa zinafanyiwa mazagazaga, sio kama unaelewa kitu inaitwa mazagazaga.
Kwa mzee. I think so.
Kuna anazipeleka mahali anaambia huyo mzee kwamba nataka hizi pesa uzitengeneze ndio nikihitaji zingine mingi aweze kunitumia. Sasa ulikuwa unatuma pesa lakini haikuanga kwa hiari.
So ni kama it's just I didn't understand.
Mwanzo ulikuwa unatuma willingly, lakini akafika mahali unajua tamaa ikishaingia sehemu, sasa akaanza kuona kwamba wewe ndio kitega uchumi.
Ndio.
Sasa ndio akatafuta mzee fulani pale na tutamleta mpaka hapo.
So daktari, unasema kuwa what you're trying to explain is, okay, what he's saying, daktari, let me explain in English.
Yeah.
Maybe he's using some deep, deep terminologies which maybe you can't understand. So what he's saying is the money you were sending to her, to Amina, she took some amount, some little amount, some amount to mzee fulani ambaye maybe he was doing some bad things to the money, ambazo labda hizo after kufanya hizo vitu vibaya, wewe sasa ukaanza kutuma pesa mingi mingi, unamtumia pesa mingi mingi.
Yeah.
At first you are doing it willingly, but ikafika time ukafeel haiendi vizuri, sawa. After sometimes you started sending more money without even knowing how did it happen. Hivyo ndo daktari ulikuwa unamaanisha ama mimi nimejieleza vitu vieleweki?
Mimi naelewa.
It's true. What he's saying is true. It's true because I told you, as I told you, if I showed the transactions I've done to her, even I'm thinking what was wrong with me. Why was I doing such things? You know?
So in short, you used a lot of money.
A lot, bro. A lot. I'll show you a lot, bro. And if I did not come here, maybe she would have continued to use me. I don't know. So yeah, it's true what he's saying. Yes.
Secondly, I can talk a bit English even I can't talk much English, but I can talk something that you can understand.
Yeah.
Secondly, this woman called Amina, she took your clothes.
Yes.
Haya, daktari nani amekuambia kuhusu hizo nguo?
No, mi kile naona nakwambia mwezi ona.
Zile nguo anasema zilikuwa missing kwa nyumba.
Yeah.
That's the only thing he's talking.
She took your clothes to the same same mzee. To the same same mzee, and the person who was all behind this, she's her mother.
No ways. The mother.
Na vile alikuwa anasema alikuwa anajifanya hajui chochote.
Na oh, ndo maana yule jamaa he said that alichukua hizo nguo kwa mama yake, mama alikataa. No, okay, sasa ndo ina add up.
So they cooperate between Amina and her mother.
Oh my God.
They took your clothes, and there's something is going on between those clothes. And don't worry.
But they're doing this all for money?
I will help. Yeah, wakati tamaa inapoingia kwa mtu, wakati tamaa inapoingia kwa mtu anaweza fanya chochote ili apate kenye anataka.
But nilikuwa nampatia kila kitu anataka, nilikuwa nampatia.
Na
Sasa kuna haja gani mpaka aende huko sasa?
mimi kitu naweza kakueleza, wakati umekutana na huyu kijana anaitwa Lamonike, na akakuja akanieleza na vile mwenyewe umenieleza, na mi nakuhakikishia kwamba kila shilingi yako ambayo unahitaji kwa mwanamke, apende akatae, vitu zako zitarudi, zile nguo ambazo zilienda huko nitazivuta zitakuja, na nitakutengeneza kabla utoke hapo urudi Canada, na kuhakikisha kwamba kila kitu chako kitakuwa kimepatikana. Nitakuwa nimekutengeneza, sababu naweza sema labda nikurudishie vitu zako, na kama sijakutengeneza nitakuwa nafanya kazi ya bure.
Nashukuru sana. Okay.
Lazima kwanza nikutengeneze venye wamekupeleka kwa mzee hizo nguo, kuna vile zimefanywa fanya mambo hapo moja mbili, lakini niko hapa kwa ajili ya hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, ukiwa na huyu kijana hapa na ukiwa na daktari, kila kitu itakuwa sawa. Ndio.
Naamini.
So daktari, una mpango gani because of you've already said kuwa unahitaji vitu zake zirudi zote. So wewe because Amina nimemuita sana aje tukae chini tuongee. Lakini yeye amekuwa na kiburi kikubwa sana. Ah, wewe ulijaribu kumpigia simu just umwambie njoo tukae chini tuongee. What did she tell you, bro?
No, she didn't even pick up my phone, bro. She didn't pick up my calls. Wife nilimwambia, yeye alikataa kabisa, yeye hata she didn't want the story. Ndio maana nikakuachia hii kitu and you just sort hiyo kitu juu mimi hata ile hamu ya kumpigia simu, bro, sina tena.
Na wewe niachie bro, usiwe na wasiwasi.
I don't want any stories from what I want ni nipate tu vitu zangu niende, nimechoka sasa. Yeah, the more I'm staying here, the more expense I'm getting and the more ni tu tumalize hii story. I get my stuff, I go back because there's nothing I can go back.
So what's the plan? Maybe ukipata hizo nyumba, ukipata hizo mashamba, you're supposed to sell them ama what is the plan? Ama hiyo utajua mbele mbele.
Yeah, hiyo sasa nitadiscuss na wife pia tujue vile tutaifanyia, kama ni kuuza ama ni kupeana kwa mtu and we collect the rent monthly, tutajua vile, but me, I would honestly just go away.
Na kijanangu,
Ndio.
wakati umekuwa na Amina, wakati umekuwa na Amina, je, sababu nikiangalia hapa naona pia uko na mke.
Ndio.
Je, mke wako alikuwa anafahamu kama uko na uhusiano na Amina?
Ndio, alikuwa anafahamu, walikuwa wanaishi pamoja, walikuwa wanaishi pamoja Canada kwa nyumba moja.
Yes.
Room ndo zilikuwa tofauti, na hata nilimwambia Amina kama akitaka tunaweza mchukulia nyumba ingine, lakini yeye mwenyewe alisema mimi niko sawa hapa, napenda kukaa na family na kila mtu, kwangu utakuwa peke yangu. Nikamwambia sawa. Alafu kitu ingine pia nilikuwa naomba waniangalilie, alikuwa na mimba like 3 months ama 2 months hivi ikatoka.
Ikatoka.
Je, ni aliitoa kikusudi ama tu ilikuwa natural? Hiyo pia ni kitu nilikuwa nataka kujua juu ni mtoto wangu huyo, kama aliua nataka kujua.
Hiyo usijali. Hiyo nitakushughulikia, lazima hiyo niweze kukaa chini niweze kujua kama kulikuwa na ukora ama ilikuwa ni kitu genuine. So kijanangu,
Yes.
Ndio,
wakati umefika kwa Daktari Mato, mi ndio Daktari Mato, kama unasikianga, kama unajua umenifuatilia zile kazi ambazo nazifanya.
ndio, nakufuatilia sana.
Wakati umefika kwa Daktari Mato, jua vitu zako zitakuwa solve.
Ndio,
Hata usikuwa na wasiwasi. Nimedeal na kesi kama hizi mara kwa mara, na wakati umepofanya umepiga hatua ukasema acha nitafute Daktari Mato, basi hapo ndio umefika. Hapo ndio umefika, na mimi nakuhakikishia kwamba ukifika hapa ujue umesaidika. Sasa hiyo kitu ndaanza step by step, sababu siwezi nikafanya vitu zote kwa pamoja. Mi naanzanga step by step, hii itarudi, hii ingine itafuata, hii ingine itafuata, tufanye hata huyu mama Lamonike.
Yes, daktari.
Nafikiria kwamba Sijui kama wanaweza pigia umama, kama uko na namba ya mko namba ya Mama Amina.
Ndio, namba yake iko.
Mnaweza mpigia na kama atashinda itashindikana kukuja, mimi mwenyewe nitamleta mpaka hapa.
Sawa daktari, acha nipambane nione vile itakuwa because tunahitaji kusaidia Idris jamani. Idris anafaa kurudi Canada na pia sio vizuri kumdhulumu mtu vitu kwa kutumia hali mbaya eti yo just he is my man, unamtumia vibaya, kumbe chini ya maji umpendi kiukweli. That's so bad daktari. Wacha tutie bidii zaidi tuone vile itakuwa, si sawa? Haya. For now, what I say is bye bye till next time. By the way, nyuma ya kamera mtumbadi kabisa nikizungumzia mtumbadi anaitwa Yobri 254 mazafika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, mambo iwe ni yelele zaidi.